Nataka kukaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo ni Shosho, katika jina la tupige makofi. Pole kwa kukula masaa yako, mhubiri wa siku ya leo.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mjisikie mko kwenu, mjisikie mko nyumbani katika jina la Yesu. Amen. Ni sababu ya huyu Bwana. Hata huyu Bwana amenishangaisha sana. Bwana asifiwe. Hata wewe mwenyewe amekushangaisha. Ni sababu kweli siku ya leo wengi hawakuweza hata kuamka, wengine hata sijui, hata hawajijui, lakini wewe mwenyewe leo Mtakatifu alikutumia barua na akakuweka nguvu, ukaweza kuchukua hatua ya kukuja mpaka nyumba yake. Kwa hivyo ujisikie ukiwa huru katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wacha niseme kwanza, nimeokoka. Kristo ni Bwana, amenihifadhi, amekuwa kimbilio langu na hata tegemeo langu. Hakika namrudishia shukrani isiyo na mwisho. Bwana asifiwe. Ni sababu hata ya kunilalisha jana na kuniamsha nikiwa nasema yeye ni Bwana katika moyo wangu. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote pamoja na nyumba yangu. Bwana asifiwe. Ni sababu ni Mungu wa tumaini, ni Mungu wa upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ujisikie mko huru. Wacheni kukaa nini, naona mnakaa hivi sijui nini, naona nyuso zenu hazina raha. Kweli na raha katika Bwana. Bwana asifiwe. Tukiingia katika kitabu ya Filipi 4:4 inasema kaa na raha katika Bwana. Jisikie ukiwa na raha katika Bwana. Mambo yako yote ijulishe Bwana ile unataka. Bwana asifiwe. Mahitaji yako ipatie Bwana, ni sababu Bwana ndio ako na jawabu nzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata nini inaendelea, wewe ujisikie ukiwa na raha na ujisikie ukiwa umependwa sana na huyu Bwana, ni sababu ni Bwana wa upendo. Bwana asifiwe. Nimewasalimia tena katika jina la Yesu na nimewakaribisha tena katika nyumba ya Bwana. Tukimega hii mkate, tumege pamoja na ujumbe wa Bwana ndio tuweze kuupokea kulingana na vile uko. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujisikie mkiwa raha katika nyumba ya Bwana. Na zaidi ya yote, wacha kwanza niombe, ni sababu ya neno. Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo nimekuja mbele zako Mfalme, nikiinua jina lako na hata kulitukuza. Asante Jehova, ni sababu ya nguvu zako na hata neema yako. Asante Mungu wetu wa Israeli, ni sababu ya hao wapendwa umewaleta katika nyumba yako Jehova kutafuta neno lako. Asante Mungu wetu wa Israeli, ni sababu ulisema yeyote anatafuta uso wako Mungu wangu wa Israeli, jicho lako liko kumuona Mungu wangu wa Israeli linazunguka Jehova likitafuta mwenye haki. Mungu wetu wa Israeli, tuko hapa tunanyenyekea, na zaidi ya yote ututakase Mungu wetu wa Israeli, ndiposa tuweze kutuosha, ndiposa tuweze kusikia neno lako. Mungu wangu wa Israeli, mimi naleta hii neno Jehova, ukapata kuniosha, ukapata kunitakasa. Jehova ndiye Mungu wangu wa Israeli, wacha mimi nikose, lakini wewe upatikane katika jina la Yesu Kristo. Wacha hii neno iwe ya kubariki watu yako katika jina la Yesu Kristo. Kuja na upana Mungu wangu wa Israeli, ni sababu wewe ndio kimbilio na hata tegemeo. Sisi hatuwezi bila wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Haleluya. Zaidi ni kunyenyekea na nyenyekea sana nikiwa hapa mbele ya hii madhabahu, ni sababu huyu ni Mungu wa upendo. Nasikia nikiwa chini sana nikinyenyekea huyu Mungu, ni sababu ya kunipenda, ni sababu ni nafasi. Mtu anatafuta mingi sana, au unatafuta nafasi na njia zote, lakini hupati.
Lakini huyu Mungu amenionekania na akaniinua na akanipatia huruma, ndiposa nikaweza hata kukanyaga hii madhabahu yake. Kwa hivyo nanyenyekea zaidi zaidi sana, ni sababu mimi najua hii madhabahu ni moto, hii madhabahu ni baraka, hii madhabahu inaweza kufanya chochote kulingana na vile utakaa ukiwa ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo zaidi ni kunyenyekea na kuambia Mungu anitakaze, anitakaze na anitakaze tena, ndiposa niwe na stahili nikiwa hapa mbele ya madhabahu yake. Na zaidi ya yote narudishia pasta wetu, Pastor Joyce, shukrani nyingi sana, hata sababu ya kujipatia hiyo nafasi, na ni katika jina la Yesu Kristo. Tutaingia katika neno la Mungu, tusikie vile Mungu anataka kutuambia. Bwana asifiwe. Mimi hata nikustuka na stuka leo ni sababu ya neno ya siku ya leo ile imetangulia, imenistua sana. Nikasema kumbe Mungu anaandaa watu yake kulingana na vile ameandaa meza yake. Bwana asifiwe. Ile neno tuko naye siku ya leo, vimu yake ni upendo. Bwana asifiwe. Tuko na neno itatuongoza ya leo ni upendo. Upendo. Bwana asifiwe. Ni sababu kama hupendi mwingine, kama huna upendo ndani yako, usio ukasema ati unapenda Mungu. Bwana asifiwe. Kama hupendi mtoto kama huyu, hakuna upendo uko naye. Kwa hivyo, wacha neno yetu ituongoze ya siku ya leo ya upendo. Bwana asifiwe. Penda mwenzako, penda jirani wako, penda huyu mwingine. Bwana asifiwe. Ndipo sasa neno ingine ikasema, anzia kuhubiri kwako nyumbani, uende hapo kwa jirani, uende kwa hiyo nini jirani mwingine, uende kwa hiyo nini kaunti ingine. Bwana asifiwe. Uweze kuhubiri neno la Bwana, ndiposa hiyo neno la Bwana iweze kusama katika nchi yote. Bwana asifiwe. Na hiyo neno utalihubiri namna gani? Utalihubiri ni sababu ya hiyo upendo uko naye. Bwana asifiwe. Tuingie upendo, tuingie katika ile upendo. Mimi nikiona dada yangu najiona mimi mwenyewe, nikiona ndugu yangu najiona mimi mwenyewe, nikimwombea ndugu yangu hata mimi mwenyewe nimejiombea. Bwana asifiwe. Penda mwenzako kushinda vile umejipenda. Bwana asifiwe. Na ukijipenda namna hiyo, na ukiingia ni upendo katika maisha yako, hata nyumba kama hii ya Mungu hutakuwa ukisukumwa ukikuja kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hutakuwa ukiona mzigo, ni sababu uko na upendo ule umekushusha katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujao ni upendo, kila kona tujao ni upendo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutaenda katika kitabu ya Mungu, tutaenda katika kitabu cha Isaia, tufungue Isaia 45 tuanzie mstari wa 3, tusikie vile itatuongoza. Bwana asifiwe. Isaia 45 mstari wa 3. Na yangu ni ya Kikuyu, sijui nisome, sijui nitasomewa na Kiswahili. Bwana asifiwe. Nitasomewa na Kiswahili.
Pia nani amepata Kiswahili? 45 verse 3 fikishe 7.
Nami nitapakua hazina za gizani na mali zilizofichwa na mali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli.
Enda mpaka 7.
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Zaidi yangu hapana Mungu. Nitakufungua mshipi ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi, ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kuihuruku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuruku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni Mungu anakuambia ati yeye anakujua kabla hata hujaumbwa tumbo ya mama yako. Bwana asifiwe. Na ni sababu ya hiyo upendo. Bwana asifiwe. Na akakupatia kila kitu, akakupea viungo yote. Bwana asifiwe. Akakupatia mafikirio mzuri. Bwana asifiwe. Akakupatia kila kitu. Ni sababu ya hiyo upendo. Bwana asifiwe. Na ndiposa anakwambia ati alikuita jina Israeli. Bwana asifiwe. Akakuita jina leo hii, akakuita mtoto wangu. Bwana asifiwe. Ni sababu anakupenda. Bwana asifiwe. Amekufunulia mambo yote, anakushika na mkono wake, anakupitishia katika moto, katika giza, katika nini, mikuru yote anakupitishia huko. Ni sababu yeye ni Mungu, ni Mungu wa upendo na anakupenda sana. Bwana asifiwe. Kwa nini unaogopa? Unaogopa nini? Bwana asifiwe. Hapo anakwambia kwa nini unaogopa? Ni sababu huyu ni Mungu mwenye mamlaka yote, hakuna mwingine isipokuwa ni yeye. Na kama Mungu mwenyewe amesema ati yeye amekushika na mkono wake, wewe unaogopa nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Si tujisikie tukiwa uhuru, tukiwa ndani ya Bwana. Ni sababu saa hii ukiwa ndani ya Bwana au wakati ule ulipiga magoti yako ukaokoka, Mungu alikuvika ni utukufu mwingine. Bwana asifiwe. Mpaka ukienda pahali unaenda, kila mtu anashangaa ni wewe. Bwana asifiwe. Anasema Wakristo, mbona siku hizi umebadilika hivi? Nyinyi mnaona Wakristo amebadilika, amekuwa mtu mwingine. Ni sababu ya nini? Ni sababu Mungu alikupatia nguvu zake, akaingia ndani yako, akakufanya kiumbe kingine kipya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiogope, hata kama gharika inaingia. Mara mingi nawaambiaga gharika ikiingia au mambo yote ikiingia, inama tu, uiname, hiyo kitu ipite. Ikipita unaanguka na unaanza kusifu Mungu, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Tukae tukiwa na Ambaye anatupenda na upendo yote. Eti hata ukifanya chochote, hata ukose, hata ufanye nini, hata ufanye nini, Biblia inasema hata ukirudi kwake na umulilie na umwambie, wewe Mungu, iko hivi, iko hivi, nilikosea pahali fulani, nilikosea pahali fulani. Mungu wetu hana hiyo ila, hana hiyo nini roho mbaya, anakuja tu na anakuchukua na anakuosha na anakuambia, pole mtoto wangu, kuja hapa pumzika. Bwana asifiwe. Anakusamehea hiyo mambo yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi tukiwa wanawake tuwe na mambo ya kusamehea wengine, hata kama mtu amekufanya nini, amekufanya nini, msamehee na muendelee na safari. Bwana asifiwe. Ni sababu uko na hiyo upendo, hiyo mbegu ya upendo iko ndani yako na inachipuka. Bwana asifiwe. Wacheni tuende katika kitabu ya Zaburi, Zaburi 107, 107 na mstari wake ni wa 6. 107 na mstari wake ni wa 16, sorry. Mstari wake ni wa 16. Bwana asifiwe. Dada yangu nisomee
Kitabu ni Zaburi 107,
107 mstari wake ni wa 16. Verse 16.
aya ya 16. Maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amevuja hiyo milango ya chuma na ya shaba, ameivuja yote. Ni kwa nini ameivuja? Ni sababu yako wewe. Bwana asifiwe. Ameivuja ni sababu yako wewe, ni sababu ule upendo ako naye hakika ni upendo mwingi sana. Hata ule mlango alikuwa na uvuja ndiposa uweze pahali ya kupita. Bwana asifiwe. Upate pahali ya kupita ni sababu huyu Mungu anakushikilia na mkono wake, na ni Mungu anakupenda sana. Kwa hivyo kila kitu anaenda akiitangaza. Bwana asifiwe. Hata kama ni shida iko mbele yako, hiyo ni milango ya shaba. Bwana asifiwe. Hata kama ni shida yoyote ile iko, hiyo ni mashida iko mbele yako, hiyo ni milango ya shaba. Ameikatakata yote, ameivunjavunja yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa uweze kuruka upande ile ingine, ndiposa uweze kuinuka na kumtukuza huyu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akikukatakatia hiyo milango, inuka na uweze kusema ni Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Inuka na uweze kuinua mkono ukisema huyu ni Bwana, ni sababu amekutendea mambo makuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusikae pale tu, ni sababu hakika tuko na testimony mingi sana ile Mungu amekufanyia. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekupigania yeye halali. Bwana asifiwe.
Amen.
Halali, halalali, hata usiku, hata hujui ni nini umepakiwa, ni ule mwovu shetani, umelala fofofo, wewe hujui ni nini, lakini yeye anakaa akikukinga hivi na mishale yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakaa akikukinga na mwangaza wake, ndiposa usipate nini shida. Bwana asifiwe. Hiyo ni milango ya shaba anaikatakata, au ile mashuka ile iko nguvu anaikatakata ndiposa uweze kupita.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukipiga magoti yako, unaipiga magoti ukimwambia huyu Mungu niwezeshe ile, na anakuja Anaifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nawapiaga nini mfano na mimi nikaambia hakuna mtu angehedhania naweza kusimama madhabahu kama hii nikitangaza neno la Bwana.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ni sababu shetani alikuwa ameniweka kona na nikaanza kuhesabia masiku.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa haya yote Roho wa Mungu alitumwa na kakitu kalikuwa kwa pasia hivi, yaani tuseme ni ile nini, ile inaitwa waiting card ya watoto ya nini ya success.
Mm. Yes. Mm.
Hiyo kitu nikiwa nalala na saa hiyo hata singeweza kuamka, singeweza kufanya nini.
Mm.
Hiyo kakitu nikasikia kanaanza kuimba, nikajijua hii wimbo imetoka wapi?
Mm.
Na mimi sikukuwa na kaseti au nini.
Mm.
Nikasikiza wimbo, nikajifunua kidogo, sababu nilikuwa naogopa, sababu nilikuwa nasikia hiyo kitu iko kwa nyumba yangu, lakini sijui ni nini. Kujifunua kidogo, nikasikia hiyo sauti pahali inatoka, kutoka kuangalia ile success card nilikuwa nimeihangi hapo, ilikuwa ya msichana mwingine mkubwa kwa hawa.
Mm. Mm.
Kanaimba na kanaimba wimbo wa kusifu na kanatoa nini, kanatoa mwangaza.
Mm.
Mimi nikastuka sana na nikawa ni kama ninapiga roho. Nilikuwa ninasoma kanisa mwingine ya Nabii Apostolic Faith.
Mm.
Nikaenda kwa huyo mchungaji nikamuuliza, akaniambia huyo ni malaika Mungu amekutumia.
Mm.
Wakati ule uko na uchungu, huyo malaika anaiba, unaanza hiyo uchungu inaanza kulila.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikajituma kwa Mungu kabisa, nikasema hata kama siwezi, hata kama sitaweza kufunga na kukunywa na kufunga, nitaanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaanza kufunga na kukunywa na kulala kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu akaanza kunifufua.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini tusichuchume kwa Mungu? Kama mimi niko na testimony kama hiyo, kama pasta ako na testimony yake, anasimama akisema miaka 7 mpaka watoto wake walikuwa, watu yao walikuwa na wagawanya.
Mm.
Mimi hata wangu sikuwa najua huyu ni mzuri, alikuwa anajua wake. Mimi sikuwa najua wangu ni wako laini gani. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Ile kitu tu ilikuwa kwa roho yangu tu ni Mungu, Yesu niokoe, Yesu niponye.
Mm. Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo hiyo upendo tuwe naye na tujitume sana kwa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni sababu ni Mungu wa upendo, ni Mungu ako na nguvu, ni Mungu anatujali zaidi.
Amen. Mm.
Na ndiposa hata hiyo neno ya upendo leo imenikujia zaidi, na hata zaidi pasta wetu akatutangulia na upendo huu, ili watoto yao wametupenda naye. Bwana asifiwe. Na nikaona kweli Mungu amepiga muhuri katika hiyo neno ya upendo.
Amen.
Bwana asifiwe. Twende katika kitabu ya Isaia,
Amen.
tukienda tu tukijiandaa katika mioyo yetu, tukiambia Mungu tu ndiye anatujua, ndiye anatujua zaidi. Twende katika kitabu ya Isaia 44, tunaenda mbio mbio ni sababu ya masaa. Isaia tukifika hapo tuingie katika mstari wa 8 na wa 9.
Oh.
Haleluya. Haleluya.
Acha nisome.
Soma
Kitabu ni Isaia 44 aya ni ya 8 na 9.
44 verse 8.
Nasoma. Msiogope wala msifanye hofu. Je, si kukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba. Mimi sijui mwingine. 9. Wachongao sanamu wote ni ubatili, Wala mambo yao yawapendezao hayafai kitu, wala mashahidi wao wenyewe hawaoni wala hawajui, ili watahayarike. Nimemaliza.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Biblia inatuambia usiogope, msiogope au muingie mihofu katika maisha yenu. Bwana asifiwe. Ni sababu ya nini? Ni sababu pale mwanzo Mungu aliwapenda na akawapatia kila kitu. Bwana asifiwe. Aliwapenda na akawatia nguvu na akaweka wakfu. Bwana asifiwe. Eti hata kama mkienda pale kuhubiri Injili, usiogope, ni sababu unajua ni nani unahubiri. Bwana asifiwe. Ukitangaza neno la Bwana usiogope, ni sababu huyu Mungu ni Mungu tu, anakushikilia na mkono wake. Bwana asifiwe. Kama vile alitoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe. Aliwatoa nchi ya Misri akiwa amewatumia mtumishi wake Musa. Bwana asifiwe. Leo hii wewe ndio mtumishi wake, wewe tu ndio unatumwa kila kona, ndiposa uweze kuwatoa wale wana wa Israeli pale, watoke katika ile nini inaitwa jina Kiswahili, watoke katika ile utumwa. Bwana asifiwe. Wakuje katika hii ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na hapo mbele pia alikuwa anasema amewakatakatia milango ya shaba na nini na machuma yote ameikatakata, ameitandasa, ndiposa upate pahali ya kupita.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anatuambia, yani anatupatia mfano mzuri sana.
Amen.
Anatuambia wale wanashoka madhanamu wanafanya nini? Bwana asifiwe. Na hiyo sanamu au hiyo mishogo hakuna kitu inafanya. Wewe ogopa huyu Mungu na umpende, ni sababu huyu Mungu pia ako na kila kitu. Bwana asifiwe. Pia anajua pahali anaweza kukuua na kuweka moyo wako pamoja na mwili wako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanatengeneza hiyo madhanamu na hiyo madhahabu na nini, lakini hata akitengeneza bado tu anainua ile mchoko anaupeleka pahali pale na kuiongelesha. Bwana asifiwe. Kwa nini usipende Mungu wako? Kwa nini usihubirie mwenzako na umuonyeshe njia na umwambie Kristo ndiyo Mwokozi, na umwambie Kristo ndiyo njia?
Amen.
Bwana asifiwe. Ndiye njia ya kuingia katika ufalme wa mbinguni, na hakuna njia ingine tutapitia isipokuwa ni Kristo. Bwana asifiwe. Mwimbaji mwingine alisema yeye Mungu amwekee daraja, na hii daraja ni msalaba wa Yesu. Bwana asifiwe. Ndiposa akikanyaga akikanyaga aweze kufika hapo. Bwana asifiwe. Leo hii tunaita huyu Kristo, tumuite na roho zetu zote, ndiposa aweze kutufungua.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Ni sababu ni Kristo, ni sababu ni Mungu, ni Mungu wa upendo.
Amen. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mi naona wakati ule tutakuja hapa ushirika, wakati wa dhambi, iko neno ile tunasimamisha hapa kuiombea, na hakika Mungu wetu anatupenda.
Amen.
Wacha niwaambie Wakristo wapendwa, Mungu anatupenda katika hii kanisa la CFA, kweli anatupenda. Na wale wanakuja ushirika wanajua hiyo maneno kweli kabisa. Ni sababu tukiweka neno ile tunaombea na tunarudi tunashikana mikono yetu, hiyo kitu hata haiendagi wiki.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sababu Mungu ako na upendo, anatupenda kabisa na anatusikiza na anatuambia tusiogope, tusiogope.
Amen. Amen. Oh yes.
Amekufunga mshipi kiuno.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile mshipi amekufunga kiuno ndiposa uweze kujikaza, na amekuvalisha kama viatu ya chuma.
Mm. Oh yes.
Ndiposa ukienda hata pahali uko miba, unaenda unapita.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Ni sababu ni Mungu wa upendo.
Amen.
Nini unaogopa?
Amen.
Amekushika, amekufunga kiuno, amekuvalisha ile nini, ile kanguo ya kifua, hata mchana ikiwepo haitakukuta.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukae na ujasiri tukiwa tunajua ni nani huyu tunafuata.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu atuongoze. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua sisi ni wanadamu, saa zingine tuko wadhaifu.
Mm.
Bwana asifiwe. Saa zingine unasikia leo sijui kama nitafanya, sijui kama nitafanya nini.
Amen. Mm.
Hata ukisikia namna hiyo, jitie nguvu kabisa. Chukua step moja, kanyaga nje. Kama ni ushirika ulikuwa unasikia ati hukuji, jitie nguvu. Chukua hiyo tu maji oga. Chukua step moja, kanyaga nje. Kanyaga ya pili. Ukifika kwa gate, hata si kwa geti, hutafika kwa geti kama Roho Mtakatifu amekushika mkono na kukuinua na kukuongoza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe wajasiri katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama nawapeleka vizuri, lakini Mungu atatuwezesha kulingana na uwezo wake.
Unatupeleka vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Twendeni katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 4:35.
Kumbukumbu la Torati
4:35.
4:35.
Ufikishe 36, 37. Ufike 37.
Wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. 36. Kutoka mbinguni amekusikiza sauti yake ili akufundishe, na juu ya nchi alikuonyesha moto wake. Alikuonyesha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake toka kati ya moto. 37. Na kwa sababu aliwapenda baba zenu, na kwa sababu hiyo aliwachagua wazao wao baada yao, akakutoa katika Misri kwa kuwako pamoja nawe kwa uweza wake mwingi. Inamalizikia 38. Ili kufukuza mbele yako mataifa walio wakubwa wenye nguvu kukupita wewe, ili kukuingiza na kukupa nchi yao iwe urithi kama ilivyo leo. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Katika hii kitabu inatuambia Mungu ni wewe tu aliona. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema wewe ni wewe aliona Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akakutambua na njia mingi sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akakuonyesha mambo mingi sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa nini tunajihuzunisha tukisema Mungu sijui Mungu ako wapi, sijui ni nini? Tujipee nguvu na tujipeleke mbele ya Mungu tukiwa tunajua Mungu wetu anatuahidi mambo mingi sana. Bwana asifiwe. Ametuahidi mpaka vitu ambaye hatujui ziko wapi. Bwana asifiwe. Ni sababu ya huyo upendo wake, na ndiposa hapa ameongea akasema yani mambo yote ametufichulia na Weka wazi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Ni sababu tuko ndani yake na yeye ako ndani yetu, anatupenda na sisi tunampenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakaa tukipiga magoti yetu tukimwambia tuonyeshe ile mambo ambaye hatujui. Bwana asifiwe. Na yeye atatupeleka mbele kulingana na mapenzi yake.
Amen.
Kwa hivyo tukae na raha tukiwa tunajua hata kama tuko namna gani, hata kama sisi ni wadhaifu kiasi gani, tukiingia katika Mungu na tukimuita huyu Mungu atatuonyesha mambo kiwazi.
Amen. Mm. Amen.
Bwana asifiwe. Na ndiposa hii watu ya dunia wanasemaga, mbona hii watu ya Mungu wanajuaga mambo ingine ambaye sisi hata hatuwezi kujua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Hamko dunia moja. Bwana asifiwe. Nyinyi mko dunia yaani kuletea mwangaza ni Roho Mtakatifu na kuwapeleka mbele na kuwaonyesha pale mbele ya ile miti iko hatari, iko pale.
Mm. Amen. Mm. Oh yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Oh yes. Amen.
Kwa hiyo mkikaa ndani yake,
Mm.
anasema aje? Anasema mimi ndio niliahidi hata mababa zenu, na hiyo neno itatimia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Oh yes. Mm.
Nimeahidi mpaka watoto yenu, hii kitu nitawapatia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Oh yes. Mm.
Niliwaahidi nikaapia nitawamiminia Roho wangu Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hii neno ni sisi tuliahidiwa sisi na watoto yetu. Bwana asifiwe.
Mm.
Tukikaa vizuri kulingana na mapenzi ya Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile vitu imevishwa kwa giza.
Mm.
Kwa giza ni wapi? Hata haijulikani, hata wewe mwenyewe hujafikiria na akili yako, lakini Mungu anaijua na anasema hii Margaret atapata, lazima atapata, Grace atapata,
Mm. Amen. Mm. Amen. Mm.
Milka atapata.
Amen.
Ni sababu ni Mungu wa ukweli, na akisema amesema.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo ndiposa inasema katika hii nini mlango wa 37, na tondũ nĩendete mathoguo rĩ, nĩkĩo agĩtũmire athure rũciaro rwao rũrĩa rwacokire gwĩtĩka thutha. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa anapenda mababa zetu,
Amen.
alikuwa anawapenda hiyo mababa zetu, akina Ibrahimu, akina Jacob, akina nani, hao wote, akina Isaac, alikuwa anawapenda. Ndiposa alichukua hiyo jukumu ya kutusikia sisi na kutuahidia hiyo nini ahadi, hata atatufikishia. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ahadi alituahidia ya wokovu na tuweko huru, ndio hiyo, na sasa ndio sisi na tukaitanishwa na Kristo, ndio ndiposa tuwe wanawake.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika Biblia inasema nini? Inasema sisi hatukuwa tunakubalika mbeleni. Bwana asifiwe. Lakini wakati Yesu Kristo alikufa, akakufa msalabani, tukashikanishwa sisi wote, tukawa kitu moja, na ndiposa saa hii tunakaa tukieneza injili yake ati yeye ni Mungu katika maisha yetu.
Amen. Amina. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niyo ahadi aliahidia mababu zetu wa zamani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukae tukiwa na ujasiri, tukiwa tunajua hata sisi ni mmoja wa wale watavaa ufalme wa mbinguni pamoja na Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Yes.
Kristo akifufuliwa, hata sisi tukafufuliwa na tupate hiyo nini, ufalme wa mbinguni tukiwa pamoja.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Twende katika kitabu ya Zaburi, turudi katika kitabu ya Zaburi, Zaburi.
Zaburi 91 91 1 mpaka 2.
Ninasoma kitabu ni Zaburi 91:1. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake mwenye enzi. 1.
Soma 2.
Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii neno linanichangamsha sana. Eti ule aishie akiwa amefichwa sana, yaani katika Mungu, ule anafichwa sana ni Mungu. Yeye anakaaga akiwa na ujasiri mwingi, ni sababu Mungu anampenda sana, na umefichwa kabisa ni huyu Mwenyezi Mungu, ni sababu nguvu zake hawezi kubali uguswe ni kitu kingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe unakaa katika ile uvuli ambaye uko na joto, hauna nini matatizo mingi, haina mambo mingi, ni sababu wewe umefichwa. Bwana asifiwe. Unakaa ukiwa roho yako inanona. Bwana asifiwe. Ni sababu ya hiyo nguvu zake.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa nini tunasumbuka katika maisha yetu? Tunasumbuka nini? Bwana asifiwe. Kama unajua wewe umefichwa ni huyu Mungu, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hata ukilala, hata unalala unastuka. Ukiona nini, ukisikia watoto wameenda shule, akili yako haiko huko. Mzee wako akienda kazi, unakaa na wasiwasi. Ng'ombe zako zikienda kukula, unakaa na wasiwasi. Kama ni mbuzi zako zinaenda kukula, unakaa na wasiwasi, isiibiwe, sijui nini, sijui itafanya nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni watoto, wakati watoto wako nyumbani, huwezi kukaa na amani kama hiyo watoto hawana mtu mzima. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie dada yangu, wacha nikwambie ndugu yangu,
Mm.
kaa na ukae ukiwa starehe sana, ni sababu uko na mwenye ule anakushuka na mwenye anakujali. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama ni watoto, hata kama ni nini, hata kama ni nini, kaa ukiwa unajua uko na ujasiri mwingi, ni sababu wewe hauko huko.
Mm.
Wewe lala, wacha mwenye kukushughulikia kushughulikia.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ni mara mingi sana tunaambia pasta wetu hapa ati wewe unalala, hujui ni nini inatengenezwa huko nje, ni shetani, hujui amepanga geni gani, hujui anapanga nini ya kukuja kukuharibu.
Mm. Mm.
Lakini wacha nikwambie, huyu Mungu si Mungu wa kuchezea, huyu Yesu si Yesu wa kuchezea.
Amen. Amen. Amen.
Wakijaribu kukuja, anafurusha, anawafurusha na njia 7,700. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama ni watoto anawaprotect. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Tukae tukiwa na raha katika Bwana, tukae tukiwa tuna relax katika huyu Mungu, ni sababu ni Mungu anatupenda na upendo ule hautikisiki.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukiona mtoto wako ako njia ile haistahili, au saa zingine umeamka usiku, mtoto amekuwa nini, amekuwa moto, ameanza kukohoa, ni vile tu alianza kucheza cheza huko.
Mm. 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 Mm.
Amka na muite huyu Yesu, na uchukue jukumu na uchukue hatua dakika hiyo hiyo, muwekelee mkono na umuombee kabla hatua ingine ikuje, sababu Mungu wetu atakupatia hatua ile tu utafanya.
Mm. Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini kabla ya masaa mawili au dakika zake, hiyo kitu itakuwa imepotea.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huyu Mungu anatupenda na upendo mwingine ambaye Kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatuwekea ulinzi. Kwa hivyo tukikaa tunawekea ulinzi ile hatuwezi kujua, ni sababu hataki hata tuwatakiwe ni kila kitu au tuwatakiwe ni nini au nini tukiwa watoto wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu wetu atazidi kutubariki, Mungu wetu atazidi kutuonekania, na Mungu wetu atakuwa pamoja nasi, ni sababu huyu ni Mungu wa upendo. Twendeni katika kitabu ya Isaia tena, Isaia 43. Tumalizie. Isaia 43 1
Ah,
1 to 3, 1 to 3.
Kitabu ni Isaia 43:1-3. Nasoma. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hautakuteketea. Nasoma tena, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. 3. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Amina.
Bwana asifiwe. Unasikia usiogope. Ni Biblia inatuambia tusiogope, tusiogope, na anakuita vizuri sana, Yakobo au Israeli. Lakini Yakobo si wewe, Israeli. Yakobo ni wewe na Israeli ni wewe. Siku ya leo Bwana asifiwe. Anakuambia usiogope. Unaogopa nini? Hata kama unapitia gani au gani, unaogopa nini? Bwana asifiwe. Hata kama unapitia katika gharika za maji, Mungu wetu ako pamoja nasi. Mungu wetu anatushika mkono. Bwana asifiwe. Hata kama unaingia katika ile giza, huwezi kuona pale au nini au nini, yeye anakumulikia na anakuwa mwangaza wako. Bwana asifiwe. Ukipita hata kama ni moto ile inawaka kuwaka, Mungu wetu anakukinga, huwezi ukachomeka. Bwana asifiwe. Unaweza kukumbuka hata ile historia ya Paulo na Sila wakati walikuwa na nini, wakati wa Paulo na Sila wakati walikuwa wanaingia katika moto. Bwana asifiwe. Hawakuchomeka, hata unywele wao haukuguswa ni moto. Bwana asifiwe. Ni sababu ya nini? Ni sababu Mungu wetu alikuwa pamoja na wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wewe usiogope, usiogope nini au nini au nini. Bwana asifiwe. Tujiweke ujasiri, ni sababu ya Mungu wetu, ni sababu Mungu ako na nguvu na uko na uwezo. Haleluya. Anatuambia unaogopa nini? Na mimi mwenyewe ni mimi nimekukomboa, nimekutoa pale na nikakuweka wakfu. Kwa hivyo chochote utakapofanya kinanihusu mimi, hakuna kitu itakutatiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukae tukiwa na ujasiri katika Bwana na tupende huyu Bwana zaidi katika mioyo yetu au katika roho zetu, Zaidi tuwe na hiyo upendo, tupende Mungu wetu sana, na ukipenda Mungu wako sana unaweza kupenda hata huyo jirani mwingine. Hata ukipata jirani wako amepatwa ni tatizo au nini, unaweza mkashikana na unaomba, unapita kwake, dada yangu uko aje, unaendeleaje? Ukichukua hata dakika 2 kuomba, Mungu anatenda na anaona nini utukufu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile kitu niliyowasihi na niliyowafinyilia sana, tuwe na upendo katika Kristo. Hiyo ndiyo neno yetu.